Yes, karibu sana. My name is Manu. And of course hapa niko na youth leader Kenya mzima wa bunge la mwananchi Nairobi.
Nairobi County. Yeah, na ODM Nairobi County, yes.
Karibu sana bro. Uko salama?
Niko salama, nashukuru sana.
Aha. Okay, wananchi wanasema kuwa youth leader, what does it entail?
Mostly, well, let me talk about being a youth leader in regards to the ODM party. It entails activation of the party ground. Unaona? So hiyo ndio inakuanga. And then it was meant ikuwe link between vijana, the youth league ama chama cha vijana na the mother party. Unaelewa?
Wewe ni youth leader.
Yes.
Kazi gani unafanyanga?
Kazi yenye mimi nafanya ni kuhakikisha tuna generate policies alafu tuna consult the mother party, tuambie haya ndio malengo ya vijana, of which currently kwa chama cha ODM imekuwa ni noma tangu baba aende.
Party. Okay.
Yeah.
Between Tuko Tayari and Linda Mwananchi, which one is ODM?
ODM was registered one party, chama moja inaitwa chama cha ODM na iko na trustee. Hakuna siku yoyote hapa Kenya mzima umeona trustee wa chama cha ODM akiaddress either Linda Mwananchi ama Linda Ground. Trustees ni wale watu wameweka certificate wa chama cha ODM na wako safe, na chama ni moja, certificate ni moja, na tujaichagua chama ingine wala kukuwa na registration.
Nani ako na certificate?
Is only that tuko now different in opinion, na kuna wenye wataki kusikiza opinion ya wengine na wengine pia wataki kusikiza opinion yao.
Certificate ya ODM nani ako nayo?
Trustees wa chama,
Kama nani?
the trustees wa chama wanajulikana, you can google them. Wewe ushaisikia Anyang' Nyong'o akiongea Linda Ground na Linda Wananchi?
Aongeangi kwa nini?
Mbona baba akienda aliachia Anyang' Nyong'o na kulikuwa na Oburu? That is the meaning ya kukuwa na akili inaitwa trustee. Who can you trust among all these people? Nishikie hii. Ukienda kwa choo nishikie simu. Baba shoulders.
Okay.
Wewe ushaisikia trustee yote akiongea? Hawajai ongea. Kwa hivyo hawa ni opinion wanatoa.
Ndio kusema.
Hawa ni wafanyikazi wa chama. Kama mimi. Mimi ni mfanyikazi wa chama cha ODM ndani ya vijana. Niko na opinion yangu natoa hapa. Haimaanishi hii sasa ndio final. Kuna mwingine atoa yake. Lakini trustee wa chama akishika certificate ya chama, hao ndo wataamua nani amepiga nomination wapi, anapewa certificate ya ODM ameshinda wapi.
Okay. Kuna allegation recently ziko online inasemekana mlimuuzia Ruto fake ODM. Ameanza kujam ati ODM imejoin UDA, si hiyo original ODM, na ameanza kukasirika sahi. Inasemekana hata amesema mambo ya deputy hamwezi pewa, mambo ya any other position mlikuwa mnataka ama mlikuwa mnatarajia hamwezi pewa tena. Sio kama umesikia kitu kama hiyo.
Mimi kitu na hizo sijasikia, lakini unajua kama kuna watu wako very desperate Kenya hii ni watu wa United Opposition, and I'll give you that one for a fact, kwa sababu until now wamechanganya Kenya mzima, hatujajua who is their candidate, what is the manifesto, their blueprint wanaenda kuuzia watu. So right now kitu inauzwa kwa mtandao ni propaganda, and ODM have gained popularity in every way, whether wanaongelea negative or positive, ODM is popular. Tukiungana kesho, ushajiuliza kesho Sifuna na Oburu wakisema kitu moja, what will the United Opposition be saying? Chama gani itakuwa kubwa?
United Opposition ni DCP, Wiper,
DCP, Wiper na hizo vitu zingine.
DAP, Jubilee.
Kuna chama zingine naonanga tu watu, najua tu watu wanazungumza, lakini sijui chama inaitwaje. Najua Matiang'i, sijui anazungumzia chama gani. But najua Matiang'i ako kwa United Opposition. Najua Kalonzo, najua Gachagua na DCP yake hiyo najua. So hawa wengine wanazungumza ni wengi na sijui chama yao. Sasa siwezi taja hizo vyama. Mimi najua tu ODM, UDA, DCP na Jubilee.
ODM iko na candidate 2027 for president.
Kulingana na sisi wanachama cha ODM na kulingana yenye kuna mazungumzo yanaendelea. Sifuna anaongoza mazungumzo ya one term. Si umeona hiyo? Si ni wa ODM, ni Secretary General. Akina Gladys Wanga na party leader mwenye yuko saizi Dr. Oburu Odinga wanaongoza mazungumzo ya two term. Tunaongoja matokeo hapa tarehe 27 tutakuwa hapa Kasarani kwa NDC, kisha tutaratify ile mazungumzo imeleta nini.
NDC.
But until then hatuwezi sema ni ODM imeamua kama kutakuwa na presidential candidate ama itakuwa nayo. It will depend on the deal they have put on table.
So Sifuna na Oburu Odinga wote watakuwa pale NDC.
Unajua hii chama chetu cha ODM, sisi kama watoto wa baba tumejua hii Kenya kuna lot of political conmanship, na lazima sisi tukue the first people kuhakikisha tumetrap hawa watu na tumewatrap. We are saying both one term and two term at the same time. Whatever they will put on table will decide which way we are going.
So ni kipindi ya ODM ya one term na two term different.
Mimi nazungumza kama youth leader, usiseme ni kipindi ya ODM, ni opinion yangu.
Inaweza kuwa mmejigawa nyinyi.
Yeah? Hatujajigawa, ODM ni moja.
ODM si mbili.
Gani? Hatuna two certificates of ODM registered with political registrar of political party. There is only one ODM registered with the registrar of political party. Na inazungumza mambo mawili, and that is bargaining power.
Okay. Ilikuwa inasemekana mnaweza weka Sala kuwa SG wa ODM sasa.
What is wrong with that? Kama delegates watamchagua sawa. Lakini kwanza tunaenda 27 kwa NDC. There is nothing wrong with anybody being a secretary general, whether Sala, whether Omanyo, whether Edwin Sifuna, hiyo itaamuliwa na delegates wa chama cha ODM kwa NDC. Ratification.
Okay. Hapa Nairobi governor between Sifuna and Jalango.
Yeah. Sifuna?
And Jalango.
Jalango is going for Senate.
Yeah.
Yes.
But Sifuna si ana retain. Kama mnataka Sifuna afanye?
Unajua, let me tell you, it is a very tough race. On a genuine, let me give you facts. Sifuna have performed well kwa Senate kama senator wa Nairobi. Lakini Sifuna is the only secretary general wa chama cha ODM mwenye hawezi taja machairman wa chama cha ODM hapa Nairobi na majina yao yote 17. Watu 17 peke yake. And I dare you, muite, muulize, can you name the 17 chairman wa chama cha ODM Nairobi? So hiyo inamaanisha hana touch na yule mwananchi wa kawaida mwenye ako ground. Na chama cha ODM nguvu yake iko mashinani. But he's very popular kwa social media and everywhere. So when now Jalas is coming on ground kutembea, anasema naweka mawe, anapea watu vitu. Is a very calculative move.
Tricky.
Ni tricky. Watu wanaweza muona kama comedian, but siasa inakuanga ya wajinga. Wewe ushaona watu werevu wakipiga kura kwa line? Ushaenda Runda ukaona line imepigwa? Ama Karen? Line inapigagwa Kayole, Mukuru kwa Njenga, Kangemi na huko ni njaa inaamua, si ndio? Yeah, so lazima watu wa link na ground. That's my independent opinion.
Sir. Thank you so much, bro.
But I want to clear something about the ODM as a party, mostly when it's come to the structure of the Youth League ya Nairobi.
Unataka kusemaje? Sema, sema tu.
And nataka tuongee na Mama Gladys Wanga hapa akiwa chair lady wa chama cha ODM, ya kwamba mama unapiga lot of umepiga tua mingi sana kama chair lady, kama chairperson, national chairperson wa chama cha ODM, lakini chama cha ODM msingi yake, the foundation of the party of ODM party inakuanga Nairobi, kwa sababu mwanzilishi wa chama alikuwa kingpin wa Nairobi politics. Na saa zile mnazunguka kule na mumeacha kuna disconnect, a very big disconnect between the structure ya vijana wa chama cha ODM na wale viongozi wadozi wetu wa chama. So it is high time before the NDC, hawa viongozi wa chama wakiongozwa na party leader Oburu Odinga, wakiongozwa na national chairperson and all the party organs, they need to come back and we reset the ODM structure wa Nairobi so that chama ibaki na nguvu hapa, kwa sababu Nairobi ndio ina shape the opinion of any political conversation in the country. Na saa hizi vijana wa chama cha ODM wako nje kabisa, and I feel that vijana wa chama cha ODM wamekuwa duped na wamekuwa conned. Hatuwezi tembea hapa Nairobi ati kila mtu anavalishwa t-shirt ya chama cha ODM, zingine hata zimewekwa picha ya president. The president belongs to a party and is a party leader of UDA. So it is high time party leader, hata heri tuweke t-shirt yetu za ODM iwekwe picha ya Oburu so that kwanza tuende tu bargain tukiwa sisi kama chama cha ODM na wao wa bargain kama UDA, so that we make a conversation. People are talking about zoning and a lot of things, and these things are only affecting vijana wa chama cha ODM. Kwa hivyo sisi kama vijana wa chama cha ODM, we feel duped, we feel neglected, we feel ignored, we feel we are completely not connected with the party.
Kwa hivyo Mama Gladys Wanga, rudi Nairobi.
Anzia Nairobi.
Anza Nairobi.
Sawa sawa.
Eh.
Sawa.